Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Naibu Rais Kithure Kindiki ameweza kupata aibu ya mwaka katika kaunti ya Embu. Na Embu ni mojawapo ya kaunti ambazo Kindiki anategemea kumpiga Rais William Ruto jeki katika uchaguzi wa mwaka 2027. Embu County ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko kwenye mlima Kenya East, Mount Kenya East, ambayo William Ruto anategemea waweza kumpea kura nyingi. Lakini cha kushangaza, mkutano ambao Kithure Kindiki aliweza kuitisha katika kaunti ya Embu, watu walikwepa, watu walisusia na kumwachia viti peke yake. Kindiki alikuwa anazungumza na viti, embarrassment, aibu imeweza kumpata. Ladies and gentlemen, jinsi ambavyo tunaambiwa hapo ni kwamba breaking news, coffee farmers skip Kithure Kindiki's public participation meeting organized by Governor Cecily Mbarire at Kavutiri Coffee Factory, Embu. The farmers say they were tired of public participation with no fruits, adding that CS Chelugui, PS Kirimi have been in Embu for such forums with no fruits. Coffee factories in Embu being auctioned because of debts, yet the government just gives promises. Tunaambiwa kwamba kuna mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa na mama kaunti wa Embu Cecily Mbarire, na mkutano huu ulikuwa ni mkutano wa wale ambao ni wakulima wa zao la kahawa. Walikuwa wanapaswa kufika pale waweze kuzungumza na kiongozi ambaye ni kutoka eneo lao, Kithure Kindiki. Lakini jinsi ambavyo unaona hapo, empty chairs, viti ambavyo havina watu. Embarrassment of the year. Kindiki is even doubting himself. Is he the deputy president? Is he the deputy president? If farmers boycott his own coffee meeting. Kindiki na Ruto wamekuwa wakisema eti kwamba they want to do what we call coffee reforms. Wapi? Hakuna matunda. Anyway, ripota wa pili akanijuza kwamba jinsi ambavyo unaona hapo, Coffee Empowerment Program in his own backyard of Mount Kenya East. Such scenes make him doubt he is a deputy president. Anyway, Kindiki siku zote huyo alisema kwamba mkutano ambao ulikuwa unafikiri ama ulikuwa unatarajiwa kuja kuwapiga jeki wakulima wa zao la kahawa, wale wakulima wamesusia kufika pale. Sasa wanasema mpaka Kindiki anajiuliza yeye ni deputy president. Yaani viti viliwekwa kwa wingi, lakini hakuna watu ambao wanasikiliza kile ambacho Kindiki anasema. Number 3, reporter number 3, ndiposa uweze kujua kitu ambacho ninaeleza. Coffee farmers in Embu have boycotted a meeting called by jackpot winner Kithure Kindiki. Jackpot winner, unajua wanamaanisha aje? Mtu ambaye aliweza kupewa cheo cha unaibu rais. To discuss coffee reforms. In their words, the farmers are tired of nonsensical meetings that have no tangible results. Umeweza kuona viti, they are empty. Hata watu ambao walikuwa wanasikiliza Kindiki hawezi wakafika hata 50. Hii ndio ngoma ambao William Ruto anategemea 2027 wampigie kura. Bana, hata mtoto wa class 1 ataweza kukwambia kwamba Mlima Kenya imehama kabisa kutoka kwa serikali.
But ladies and gentlemen, why do you think these farmers of Mount Kenya East boycotted Kithure Kindiki's meeting, bearing in the mind that Kindiki is their own son and Kindiki is the deputy president of Kenya? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. And by the way, si walikuwa Embu? Even though William Ruto alipigiwa kelele Embu, watu walikuwa wengi. Hii inadhihirisha wazi kwamba ile mikutano ambayo Rais Ruto alifanya Embu juzi tu, watu wakakuja wengi, alikuwa ameweza kuwanunua wananchi, wakafika kwenye mikutano yake. Kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa kwenye mikutano eneo la Mlima Kenya, watu ni wengi ambao walifika kwenye mikutano yake. Lakini angalia, kiongozi wao anaita mkutano eneo la Mlima Kenya, hawafiki. Hii ni dhihirisho kwamba ile mikutano ya Mlima Kenya yote ambayo Rais Ruto alifanya, aliweza kununua umati ambao walifika kwenye mikutano yake. But why do you think the Mount Kenya people boycotted Kindiki's meeting? Number one, these coffee farmers people are tired with public participation without any fruit, without any tangible results. Yaani hawa wananchi wamechoka na mikutano mingi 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 ambayo wanafanya na serikali, wakisema eti kwamba wanashughulikia zao la kahawa, lakini hakuna kitu ambacho kinaitwa matokeo, matunda mema. Mfano, unasikia kipindi ambapo Bwana Chelugui alikuwa ni waziri kabla ya kufutwa kazi baada ya Gen Z kuandamana, wanasema eti kwamba Chelugui alikuwa ameelekea pale, wakafanya kikao na yeye, wakaja wakafanya kikao na serikali mara ya pili. Mara ya tatu Rais Ruto akaelekea Embu akawapea ahadi, na sasa hivi bado Kindiki ameenda pale, hawaoni tunda lolote. Kwa hivyo kitu ambacho kilifanya hawa wakulima wakasusia hii mikutano, wamechoka na mikutano ambayo inaitishwa na serikali eti kwamba wanaenda kushughulikia zao la kahawa, lakini hawaoni matunda. Number two, nobody can divide Mount Kenya into two parts. Mount Kenya East wamekwisha amua kuungana na Mount Kenya West kuweza kuhakikisha kwamba wanakataa serikali ya Mheshimiwa Ruto, licha kwamba Kindiki anatoka eneo la Mlima Kenya. Mount Kenya has moved on. Mlima Kenya imesonga mbele. Hawana haja na serikali sasa hivi because of unfulfilled campaign promises. Mount Kenya has moved on because viongozi kutoka eneo la mlima wanafutwa kazi. They have moved on. And by the way, do you know mtu ambaye anaitwa Justin Muturi anatoka Embu? Muturi alifutwa kazi kama waziri, hajaweza ama sababu haijaweza kupeanwa ya wazi ambayo iliweza kufanya akafutwa kazi, lakini sote tunajua kwamba alifutwa kazi Muturi kwa sababu aliweza kumuuliza William Ruto mbona alikuwa anaendeleza utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Kitendo hicho kilifanya Mlima Kenya ikasonga mbele. Number 3, Rigathi Gachagua's removal from power. Mnakumbuka kile kipindi ambapo Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani? Ni wapi ambapo William Ruto aliweza kuonja shubiri ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani? Ilikuwa Embu, mahala ambapo walikutana Gachagua, Uhuru Kenyatta na William Ruto na Kindiki. But William Ruto akapigiwa kelele, Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wakashangiliwa. So bado eneo la Mlima Kenya halijaweza kusonga mbele baada ya Gachagua kuondolewa mamlakani. Na sasa wanakosa kufika kwenye mikutano ya Kindiki kwa sababu Kindiki aliweza kukubali kuchukua kazi ya ndugu yake mwenye aliweza kuondolewa mamlakani only because alikuwa anasema ukweli. Number 4, unending promises. Wananchi wamechoka bana na ahadi, wananchi wamechoka bana na ahadi ambazo haziishi. Unaona, wananchi hao wanasema kwamba kipindi cha Chelugui wakaitwa, wakaenda wakapewa ahadi. Serikali vile vile hapo katikati ikawaita wakawapea ahadi. William Ruto akaelekea upande wa Mlima Kenya kwenye ziara ya Mlima Kenya akawapea ahadi. Tena Kindiki amerudi pale kwenda kuwapea ahadi nyingine. That is the reason as to why waliweza kuboycott. Walisema hivi, hawataki kabisa, kwa sababu wanapewa ahadi ambazo haziishi. Wangeenda waambiwa kwamba sasa peeni serikali muda, sasa hivi ndio tumeanza kunyoosha maneno. Lakini wananchi wakasusia kwamba hawataki kusikiliza hayo maneno. Anyway, wazo lako ni lipi? Unaona hii hatua ya Rais Ruto kujaribu kuligawa eneo la Mlima Kenya liwe pande mbili, Mlima Kenya East na Mlima Kenya West, litawezekana kweli? Kwa sababu bwana Embu is Mount Kenya East. Lakini ukiweza kuangalia Embu wamesusia kwenda mikutano ya nani? Ya Kindiki. Embu ndipo waliweza kumpigia William Ruto kelele last year alipoweza kuhudhuria kwenye maapisho ya askofu mkuu. Embu ndipo waliweza kumpigia Rais Ruto mwanzoni wa mwezi wa 4 kelele alipoelekea ziara ya eneo la Mlima Kenya. Sijui wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Please, ukipiga subscription, ukishare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo.